Lakini tuna tukio lililotokea katika kijiji cha Nindo, kata ya Kasela, tarafa ya Mwakalundi, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, ambapo jeshi la polisi kwa kushirikiana na maafisa wa TANESCO pamoja na wananchi tulifanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa amefanya uharibifu wa kuiba waya za kopa kutoka kwenye transformer mbili. Wakati askari wakiwa wanaendelea na msako, waligundua mtuhumiwa huyu aliyekamatwa alishafanya uharibifu na wizi wa waya katika transformer nyingine tatu kwenye maeneo tofauti, ambazo transformer hizo zipo kwenye maeneo ya kijiji cha Mkolya, transformer ya kijiji cha Isunda pamoja na transformer ya kijiji cha Songwa vinavyopatikana katika kata ya Mkolya, tarafa ya Sikonge, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora. Msako uliendelea wa kuwatafuta watuhumiwa wengine katika maeneo mbalimbali, ambapo jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa wengine sita katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora. Aidha, katika msako huo jumla ya waya kopa ambao ulikamatwa ni armored cable milimita 6 wenye kilogramu 28.7, bar copper conductor milimita 35 ambayo ina kilogramu 9 na mfuko wa misumari ya inchi 2 wenye ambavyo ni viatu vya kupandia nguzo, msumeno wa kukatia chuma, nyundo pamoja na reflectors. Jeshi la polisi linawashukuru raia wema waliotoa taarifa za kusaidia kukamatwa kwa watuhumiwa hao, na tunaendelea na upelelezi na utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Nitoe wito pia kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanaendelea kutupa hizi taarifa, kwa maana kwamba miundombinu ya serikali inawekwa kwa gharama kubwa kuhakikisha huduma kama za umeme zinapatikana.
Ni kwa uharibifu huu umetia hasara kama milioni 4 na kitu. Ni kama sisi wakishaiba hii hapa, kuna protection ambazo zinaitwa arrester pia zita trip, zita detect ile fault. Kwa hiyo sisi tutaenda kuangalia, ndio maana tunakuja kugundua kwamba hizi waya hazipo. Kiukweli tunarudi nyuma kwa sababu inabidi tubadilishe, tutafute earth wire nyingine ili tuweze kuifunga. Wakati huo lazima kwenye kufunga earth wire kwenye transformer inabidi tuzime umeme labda kwa muda kwa sababu ya kurekebisha hiyo hitilafu ambayo imetokea. Sasa sisi kama TANESCO muda mchache tu umeme ukikosekana tunapata hasara kubwa.